Ile Yanga ambayo Yanga ilikuwa na Cannavaro ile penalty wakaenda ile
Ile ilikuwa Cannavaro anafunga goli hapa 1-0, ilikuwa msimu wa 16, anafunga 1-0 hapa Cannavaro, kule na wao akafunga 1-0.
dakika 90, dakika 90 sare zile.
Wakaenda kwenye matuta.
Au sio misare ile.
Ilikuwa ile sio misale, huku si moja kule moja. Ile huwezi kusema sare, yani sare ndani ya dakika 90.
Hiyo mpaka shughuli kesha kabisa ya sare. Ah, okay.
Ile shughuli imeisha 180.
Sasa.
Umeelewa? 180 ndio ile hapa moja na wao kule wakashinda moja. Kama Simba alivyomtoa Zamalek.
Ndio.
Umeelewa?
15.
Ehe. Kwa hiyo ndo miongoni mwa hizo timu nne zilizopata sare ndani ya Cairo miaka 16.
16.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa. Kwa hiyo Simba wanaenda kuanzia pale Robertinho anaenda nani Benchika anaenda kuanzia pale alipoishia Robertinho. Kwamba Benchika anaenda kuwauliza National, mlisawazishaje haya magoli? Yaani wewe Benchika anawaambia kabisa kina Chama, swali husika Kibu, Saido, Chama, umeelewa bwana, ndio waliohusika kwenye magoli na Kanuti. Yeye anawaambia wachezaji wanne, nyie fungeni kama mlivyofunga siku ile. Alafu shughuli ya nyuma huku niacheni mie. Umeelewa? Kwa hiyo National hapa anakupa chuma hizi chuma mbili, alafu tunaenda nyumbani kwake. Kule sisi sare, National hatufungi. Yaani Simba kule katoka kufungwa 5 msimu wa kwanza 14 19, tukaja wakatufunga 1-0, wakaja kwa Mbinde tena goli lenyewe la utata utata usiku, wakaja tukatoa nao sare, wanakuja tunawapiga pale.
Kwa Mbinde.
Kifamasia National mwaka huu tunampiga nje ndani. Hatuna masiala mwaka huu. Umeelewa?
Unawazungumzia National hapa.
Nakwambiaje? Hatuna masiala mwaka huu. Yaani kutokana na kauli ya mama. Kwanza rais mstaafu Mr. JK, ingawa kauli yake nayo inanitia mashaka kwa sababu unaye upande wa pili huyu.
Mwananchi.
Sijui sisi tukipata atatupa. Ametoa ahadi kwamba timu itakayocheza finali ananunulia aeroplane.
Baba mwenyewe kasema.
He going to buy aeroplane tu nini?
Kwa mnaweza kana Simba mkatumia ndege.
To us. Tunaweza tukatumia ndege hizi. TP Mazembe sasa hivi ana ndege mbili. Alafu ndio timu si namba 10 si 11. Sasa timu namba kweli hatuna ndege. Yaani msimu hata kama hajanunua nani, hajanunua Kikwete. Msimu huu mao mwenyewe boss. Na wale executive juzi hapa wameahidi Simba mwakani lazima tusafiri na usafiri wetu angani. Umeelewa?
Simba hao.
Hichi tulichozindua juzi wale executive card zile ambazo ni milioni 1.5.
Pale Serena Hotel tulikuwepo pale.
Yaani lazima mwakani tusafiri na usafiri wetu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa sisi tunataka tuwarahisishie kazi. Sisi tunaenda finali, Kikwete atupe ndege yetu. Na hajawahi kutuangusha, alishatuahidi kiwanja akatupa Bunju. Akaongezea hela akampa Adelage akaenda akatunulia kiwanja. Yule ni mtu wa michezo, mimi naamini rais mstaafu, kauli aliyoitoa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa hivi vilabu vinaenda kupambana, wachezaji wanaenda kumwaga nini? Kumwaga jasho. Sababu nyingine inayosababisha mimi nimuone National anatoka. National anatoka kwa nini? National na Simba washakutana mechi 8.
Overall.
Overall. Simba ameshinda mechi 3 Dar es nyumbani kwake Tanzania, National ameshinda kwake Egypt. National alikuja akatoa sare Dar es Salaam na sisi tukaenda kutoa sare Cairo. Kwa mpaka sasa hivi mbabe hakuna.
Kweli dabi ya Afrika.
Umeelewa? Hii ndio maana ukaambiwa dabi ya Afrika. Alafu kingine, kauli ya rais wa FIFA.
Gianni Infantino.
Kamwambia kabisa try again bwana, nahitaji timu hiyo ije katika klabu bingwa wa dunia ngazi ya vilabu. Kwamba Simba msimu wa 2025 mashindano mapya ya klabu bingwa Simba lazima awepo, iwe isiwe. Umeelewa?
Si ndio mwingie nusu finali.
Yaani wa kwanza National kashaenda, wa pili wa idadi ameshaenda kutokana na pointi zao, watatu hapa na wanne ndo anatakiwa hawa wawili kati ya Mamelodi Experience na Simba. Hawa watu watatu, mmoja wapo hapa lazima afanye nini aende, kwa sababu Belouizdad kashajitoa, hayupo, kakubali kuchapika kizembe hapo. Kwa hiyo hapa amebakia watu watatu, kabakia Wydad, kabakia National, kabakia Wydad, kabakia Mamelodi, kabakia na Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Simba anahitajika aende hapa kuanzia nusu finali mpaka finali ndo aweze kwenda huko. Kwa hiyo Florentino anamuagiza rais wa CAF, huyu mwamba anakujaje? Mwamba wa CAF anampigia simu nani? Anampigia simu Try Again. Babu vipi unahitajika huku? Try Again anamwambia niachie mie. Si ndo Simba. Si National kaja huyu atatujua sisi. National mwaka anaenda nje. Alafu kitu kingine kinachosababisha nione National anatoka ndani ya Egypt. Simba ndio timu pekee ukanda wa East and Central unaozisumbua timu za ukanda wa unafu za Waarabu. Pale Egypt tushatoa timu tatu. Wa kwanza alishatolewa pale Club Al Ahly, alitolewa na Simba. Wa pili Arabu Contractor alishatolewa na Simba. Club Al Ahly huyu alitolewa na Simba kwenye 93 kwenye kombe la shirikisho lile linaitwa nini? Abiola Cup. Tulimtoa huyu. Umeelewa, robo finali.
Alafu huyu club nani Arabu Contractor tulimtoa 74. Alafu huyu Zamalek tulimtoa 2000 na ngapi? 2003. Alafu Zamalek yenyewe unational cha mtoto. Unational si unamwona mwamba? National cha mtoto kwa Zamalek ya kipindi kile. Zamalek ile kwanza alikuwa bingwa wa kihistoria, alichukua ile makombe matano wakati anakuja kukutana na tatu mpaka 2005. Wakati huo National amechukua mara ngapi? Mara mbili. Alafu Zamalek hii imecheza fainali ya klabu bingwa nini? Klabu bingwa wa dunia na Juventus ya moto, anafungwa 2-1. Hiyo Juventus hiyo, katikati pale kuna mwamba Zinedine Zidane, Zizu, kuna Gattuso, kuna Cannavaro Sentafu, nyuma kuna Buffon, kuna Fabinho.
Zizo. Gennaro. Fabio. Gigi.
Umeelewa? Hiyo ndio timu ambayo ilikuwa Juventus inaenda kukutana nani na Zamalek. Zamalek inafungwa 2-1. Wanatoka wale direct wanakwenda kwao, hawapumziki, wanakuja Dar es Salaam, wanakuja kukutana na Simba. Kikosi cha Simba sasa.
Age nipe.
Kipa Kaseja nyuma huko.
Juma.
Hapa katikati masenta beki hapo walicheza na back 3. Alikuwa Pawasa, alikuwa Amristam, alikuwa pamoja na nani? Alikuwa na Victor Costa nyumba.
Nyumba.
Christopher Alex juu. Ukienda kushoto kuna Mwakingwe, kulia huku kuna Mapunda, katikati pale kuna Mwamba.
RIP. Mteze.
Emmanuel Gabriel jitu refu.
Gabri mwenyewe.
Batistuta. Hiyo hapa Zamalek anapigwa kidude, hawaamini. Wachezaji wa Simba wote wafupi hivi. Vimbilikimo mrefu mmoja tu wa Emmanuel Gabriel. Walobakia wote watu wadogo namna hii. Wale Zamalek wanakuja kwenye mstari ule wa kusalimiana, wanawadharau Simba. Wakaambia ingieni uwanjani muone shughuli yetu. Namba 2 huko alikuwa Ramazani Waso. Ramazani Waso ambaye namba 3. Ramazani Waso ambaye alitoka Burundi, ndio mchezaji wa nje pekee. Tena alikuja hapa hata vibali hana kuja kucheza mpira. Hakuna mchezaji wa nje aliokuwa anakuja hapa.
Kocha James Young wa Kenya.
Umeelewa?
Au sio?
Ilikuwa ni hatari. James Siang hiyo anawaambia hapa hakuna cha nani, hakuna cha Zamalek, hakuna nani. Tunaenda nao nje. Anaenda nje. Hapa anapigwa kidude, tunakwenda kwao mpaka dakika ya 86 Kaseja anamuita Pawasa, jamani ruhusuni goli. Turuhusu goli, wananiua huko wananipiga na mawe. Twende nao kwenye penalti, mimi penalti nitadaka. Waruhusu goli, turuhusu goli. Tuwe na amani, tutakuwa tutoki hapa. Dakika ya 86 wale wamba ndo wanapata goli. Umeelewa? Hiyo tumejazana kwa mzee Afifu hapa, hawa watu wa Yanga, Yanga GSM hawa mpira walikuwa wanajua kipindi hicho. Yanga kipindi hicho unamtafuta unamuona wapi? Kipindi hicho Simba. Tuko kwa mzee Afifu pale gerezani, tumekaa nje kwenye gorofa lake lile. Yeye ndo anafanya mawasiliano. Ngapi ngapi anaambiwa bwana, wamepata goli moja. Tunaenda kwenye penati. Penati zinaanza. Kaseja anaanza. Kadaka ya kwanza watu ambia tulieni. Penati ya mwisho Kaseja amedaka. Watu kisimu kile hata kilipodondokea. Watu tumeanza na chinja barabarani huko. Watu wamejisahau kama ndege inakuja kesho, tumeenda kulala airport pa. Wewe unafahamu mchezo na Simba wewe? Eti hawe. Yaani wewe mtu anamtoa bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi anaenda nje. Kwao Egypt. Unaona kienda kukitoa eti mwaka jana kwenye shirikisho amemtoa yule klabu Africans. Watu wanataka kuuana airport. Klabu Africans maskini ya Mungu hata kwenye 60 bora hayupo ya CAF. Umeelewa? Kwa hiyo tushazitoa timu tatu za Kiarabu. Na tuna historia ya kupata sare mara tatu ndani ya Egypt. Tulipata sare na Al Masry, unakumbuka? Bila bila. Kocha alikuwa Pierre Chantre. Kina Kichuya, kina Mavugo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi pale Egypt, yani Egypt sisi tukiingia nyumbani. Leo mtu wa Egypt yoyote ukimgusa tu hivi, mwambie Tanzania unajua timu gani, anakuambia Simba. Hakuna hata mtoto mdogo aliozaliwa miaka 5 sasa hivi. Ukimuuliza Simba unajua, anakuambia hey. Hakuna Mwarabu asiyejua Simba, hatari. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hawatusumbui. Bingwa mtetezi mwingine tulimtoa Santosi 96. Santosi anatoka kuchukua ubingwa na tunapeleka nje.
South Africa hiyo.
South Africa.
Goli kipawa wa timu taifa na daka hapa Santos.
Hapa Santos hapa ilikuwa bila bila, wakasema Simba mmekuja, tunakwenda kule, tunafanya sare ya 2-2.
Andres nje.
Umeelewa? Santos anaenda nje. Umeelewa? Falme nyingine tulizozua, tumeua falme ya Nkana, tumeua falme za nani za AS Vita mpaka leo haeleweki uko wapi. Zamalek huyu mpaka leo wewe Zamalek unamuona yuko wapi? Tangu atolewe na Simba yule. Kama tumemtia nuksi. Na nakwambia Wydad biashara yake imeisha. Wydad ufalme wake leo ushakufa. Yaani Mo alichokwambia kwamba I'm going to brand Simba in order to compete with 5 big club in Africa. Hajamaanisha, hajakosea, anamaanisha anaua falme moja moja.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.